Wacha tuelekee maeneo mengine ambapo mbunge wa Nyaribari Chache katika kaunti ya Kisii Zaheer Jhanda amejitetea vikali kufuatia ukosoaji dhidi ya mpango wake wa kugawa chakula kwa wakazi wa eneo bunge lake. Jhanda anasema usambazaji huo ni juhudi zake binafsi za kusaidia familia zilizo na uhitaji mkubwa, akipuuza madai kwamba anatumia fedha za umma kwa faida ya kisiasa. Mbunge huyo pia ameahidi kuharakisha miradi ya maendeleo na kuwahakikishia wakazi kuwa mipango ya serikali inayoendelea itakamilishwa kama ilivyopangwa.
Wakati ulikuwa utakuja, nilisema ya kwamba.
Najua hawa watu ambao wananiletea kisirani ya chakula, kitu ya kwanza lazima wajue hii chakula ni mshahara, ni pesa ya mjumbe, haiambatani na CDF. Tunaelewana? Na mimi nilifundishwa kwetu na wazazi wangu kwamba ukiwa naye kidogo, Nyasaye amekubariki, patia mwingine, si ndio? Kuna watu wengi sana hata leo usiku hawajui watakula nini, na wako kwa hii mkutano hapa. Hata watu wengine wamevaa masuti, wamekaa hapa, wanasema kwa roho yao, Jhanda neke maina. Wamama wako wengi hapa wanasema, mheshimiwa, hiyo maneno umesema ni ukweli, mimi hata sijui watoto wangu watakula nini leo usiku. Kwa hivyo mjumbe akipatiana, tutofautishe kati ya maendeleo na ile roho ya mjumbe ya kusaidia watu wake. Tunaelewana? Kwa hivyo wale watu ambao wananiletea kisirani ati Zaheer Jhanda kazi yake ni kupeana mchele. Mchele tutapeana, maharagwe tutapeana, mafuta tutapeana.
Naam.